Wekundu wa Msimbazi Simba, mechi ya pili ya kundi lao la D ligi ya mabingwa barani Afrika, baada ya kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Petro Atletico kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, Simba chini ya meneja Dimitar Pantev wana nafasi sasa ya kurekebisha mambo, kupata pointi tatu zote muhimu ugenini dhidi ya Stade Malien ya kule nchini Mali. Lakini kikubwa zaidi, wasipoteze mchezo. Pointi tatu ni muhimu, lakini pointi moja ni muhimu zaidi kuliko kupoteza mchezo. Sasa Stade Malien wanakwenda kwenye mechi hii wakiwa na nguvu kubwa ya kisaikolojia baada ya kupata suluhu dhidi ya Esperance de Tunis kule nchini Tunisia, mechi ambayo kwenye makaratasi wafuatiliaji wengi wa mpira wa miguu waliamini watapokea kipigo. Ni kwa sababu Esperance de Tunis ni miongoni mwa klabu bora barani Afrika kulinganisha na Stade Malien. Lakini nini kilitokea? Dakika 90 za mchezo mechi iliisha kwa suluhu, na sasa Simba wanakwenda kucheza na Stade Malien. Baadhi ya mashabiki pengine wanaweza kaingiwa hofu kwamba Stade Malien kama wameweza kuwasimamisha Esperance de Tunis, sembuse Simba itakuwa vipi katika siku hii? Kwa mtazamo wangu mimi naona kana kwamba ni fursa ambayo Simba wanaweza kaitumia kupata ushindi ugenini, kwa kuangalia tu namna ambavyo Stade Malien walicheza dhidi ya Esperance de Tunis na kuona maeneo yenye udhaifu ili wayatumie vizuri. Ni kweli bila bila dhidi ya Esperance de Tunis, lakini ukifuatilia vizuri mechi ya Stade Malien dhidi ya Esperance de Tunis, kwa kiasi kikubwa Esperance de Tunis wanapaswa kujilaumu wenyewe. Yaani mfano wake ni kama Simba na Petro Atletico. Simba wanapaswa kujilaumu wenyewe kupoteza mchezo huo kwa sababu walipata nafasi kadhaa za kufunga, big chances walitengeneza tatu. Rushine De Reuck alipiga kichwa nje, mpira ambao angelenga shabaha ungekuwa bao. Elie Mpanzu Kibisawala alimpiga chenga mpaka golikipa Hugo Marques akapiga nje. Morris Abraham akipata kichwa kizuri kutoka kwa Joshua Budo Mutale, yeye na goli akapiga mpira uliogonga nguzo, namna ambayo pengine Simba walistahili ushindi. Hata kama Petro angefunga lile bao ambalo limewapa ushindi, bado Simba wangepaswa kushinda lao 2-1, 3-1, basi hata sare ya 1-1. Kwa lugha nyingine, Simba haikuwa siku nzuri ofisini katika siku hiyo. Huwa inatokea katika mpira wa miguu. Sasa Esperance de Tunis chini ya mwalimu wao Manzar Kanzari wakicheza dhidi ya Stade Malien ya mwalimu Muril Njoya walifanya kila kinachostahili. Ni katika mechi ambayo walimiliki mpira kwa asilimia 73. Ni katika mechi ambayo walipata nafasi ya kupiga mashuti kujaribu kufunga, wakapiga mashuti 24. Stade Malien wakapiga mashuti 8. Katika mashuti 24, bahati mbaya sana kwao ni matatu tu ndio yaliyolenga shabaha, ilhali Stade Malien ya mwalimu Njoya wakipiga mashuti 8, mawili yalilenga shabaha. Mwisho wa siku ikaisha bila bila, lakini walipoteza nafasi nyingi za kufunga ikiwamo kutoka kwa mshambuliaji Florian Danyo alimsajili kutoka katika ligi kuu ya Ufaransa Liga 1. Jose Mteka alipata nafasi alikosa, lakini kwa ujumla tu pamoja na Kusila Bwalya alipata nafasi alikosa. Walitengeneza nafasi nyingi hawakuzitumia. Golikipa Ngolo Traore wa Stade Malien naye alichangia kwa kiasi fulani kwa kucheza saves tatu zitokanazo na mashuti kutoka kwa Danyo, kutoka kwa Usemtika, lakini mwisho wa siku ikaisha kwa suluhu. Ni mechi ambayo ukifuatilia kwa small small details, Esperance de Tunis hawakujitendea haki wenyewe. Nafasi walitengeneza lakini hawakuzitumia vizuri. Kwa wastani kwenye kucheza, Stade Malien cheza yao ilikuwa nyuma wanaacha watu takribani 6, katikati wana watu wawili, halafu mbele wana watu wawili ndio waliokuwa wakiongoza mashambulizi yao, akiwemo Tadeus Fwakeng, mchezaji wa kimataifa kutoka Cameroon aliyetua hivi karibuni. Lakini nini walichofanya? Ikaisha kwa suluhu. Sasa Simba anakwenda kucheza dhidi ya Stade Malien. Jambo mojawapo la kuangalia ni namna gani nafasi zitakazopatikana watakapokuwa 1v1 kwa mfano na golikipa Ngolo Traore, ni kuona namna gani ya kuweza kumdhuru. Ni kipa ambaye mashuti matatu ya kulenga shabaha aliyocheza yote yalipigwa katikati. Hakukuwa na jaribio la mipira ya kwenda pembeni. Hiyo pia inaweza kuwa sababu. Lakini kingine ni umahiri, umakini wa wale watakaokuwa wakicheza katika nafasi ya ushambuliaji, kwamba nafasi wakipata waitumie, kwa sababu vinginevyo inaweza ikawa mechi ngumu kwa Simba, sio kwa sababu ya kutopata nafasi. Binafsi naamini Simba itatengeneza nafasi, kuzitumia ndio jambo la msingi. Huyu mwalimu Muril Njoya, raia wa Cameroon, wao Stade Malien walimtoa hivi karibuni tu. Ameripoti mwezi wa 8 na kuanza kuifundisha timu hii, kwa sababu hapo kabla alikuwa ikifundisha Rahimo ya Burkina Faso. Rahimo katika raundi ya pili ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, mabingwa wa Burkina Faso hao wakiongozwa na yeye Njoya walicheza dhidi ya Esperance de Tunis. Mechi ya kwanza kule Burkina Faso walifungwa 1-0, mechi ambayo Rahimo waliupiga mwingi mno. Esperance de Tunis walipaki basi wakicheza kijanja. Mechi ya marudiano wakafungwa mabao matatu, ndipo wakatolewa Rahimo. Sasa namna Rahimo ilivyocheza dhidi ya Esperance de Tunis Ikawashawishi Stade Malien wamtoe kocha huyu ili acheze dhidi ya Esperance de Tunis. Ndio maana ilichangia kwa kiasi kikubwa Esperance de Tunis kuhangaika pia, licha kwamba wachezaji wao kwa kwenye siku nzuri ofisini kuweka mpira wavuni, lakini pia Mwalimu Njoya aliwajua kwa sababu juzi juzi tu ametoka kucheza nao nyumbani na ugenini wakati akifundisha Rahimo ya Burkina Faso. Sasa Wekundu wa Msimbazi Simba sio timu anayoifahamu sana Njoya, tofauti na Esperance de Tunis aliyoisoma na kucheza nayo mechi ya kwanza kule Burkina Faso, mechi ya pili kule nchini Tunisia, alafu akakutana nayo katika mechi dhidi ya Stade Malien. Hiyo nayo ilichangia kwa kiasi fulani kuona namna gani ya kukabiliana nayo. Njoya mfumo wake katika kucheza, baada ya golikipa anakuwa na walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, alafu ana viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Esperance de Tunis katika kucheza kwao siku hiyo walipanga 4-3-3, na yeye katika kujibu mapigo, kwa sababu anawafahamu vizuri, alipanga hivyo hivyo 4-3-3, dawa ya moto ni moto. Wakachuana kweli kweli, lakini akiwaachia mpira wa miliki zaidi, mwisho wa siku ilisha kwa suluhu. Esperance de Tunis kwenye opposition box, kwenye eneo lile la karibu kabisa na lango la Stade Malien, waliingia na kugusa mipira mara 36, lakini wao Stade Malien mechi nzima mara 5 tu. Lakini ni Esperance de Tunis hawakutumia hizo fursa. Sababu kubwa ni pamoja na kukosa kwao umakini. Labda sababu nyingine ni kwamba walikuwa wanarundikana sana Stade Malien katika eneo lao. Esperance de Tunis cheza yao ilikuwa mbele wana watu sita, katikati wana watu wawili, katikati ya mstari wa uwanja, nyuma watu wawili kwa maana ya walinzi. Lakini wao walifanya kinyume chake. Kwenye eneo lao la kuzuia kulikuwa na watu sita uhakika, katikati wawili, halafu mbele walikuwa na watu wawili. Tunazungumzia average position, nafasi kwa wastani. Mwisho wa siku ikaisha bila bila. Sasa katika uchezaji wa namna hiyo, Simba kikubwa atakiwa watulie na mpira, wacheze kwa umahiri wao kufika katika eneo la mwisho la Stade Malien, halafu utulivu katika kutumia nafasi, isitokee kama mchezo ulioisha dhidi ya Petro Atletico ya Angola, kwa sababu kile kilichotokea Simba dhidi ya Petro Atletico ya Angola kwamba wanapata nafasi hawazitumii ndicho kilichowadhuru Esperance de Tunis, maana walitengeneza nafasi na wao hawakuzitumia vizuri. Sasa Simba wakirekebisha hayo, upo uwezekano wa kupata matokeo mazuri na kuwapa furaha wa Tanzania katika mchezo huo. Jambo kubwa la kufanya, meneja Dimitar Pantev atekeleze mipango ya benchi lake la ufundi kuhakikisha wanapata matokeo. Kwa mfano katika mechi ya dhidi ya Petro Atletico ya Angola, maneno yamekuwa mengi baada ya timu kufungwa, lakini ukiangalia timu ilivyocheza kiundani zaidi, ni kweli anaweza kawa alichangia kwa kiasi fulani kwa kuanza na timu ambayo ilianza na viungo sita na mabeki wanne, lakini alifanya hivyo bila shaka baada ya kuwasoma Petro Atletico kwamba eneo la kati wako vizuri sana, akiwemo mchezaji wa kimataifa kutoka Honduras mgongoni nambari 8 Jonathan Toro alikuwa kwenye kiwango kizuri. Katikati kuna raia wa Ureno, raia wa Brazil. Aliona kabisa kwamba uimara wa Petro Atletico ni eneo la kiungo, bila shaka ndio maana akarundika viungo sita. Ni katika nyakati ambazo Simba wakiwa na viungo sita wana mshambuliaji, Simba walikuwa hatari zaidi, walitengeneza nafasi za kufunga, walikosa wenyewe. Ndugu mtazamaji, jukumu la kocha katika timu yoyote ni kuwezesha timu atumie mfumo wote anaojua yeye, wafike katika eneo la mwisho, wafanye majaribio ya kufunga. Kuweka mpira wavuni sio kazi ya kocha. Kocha aweza akachukua mguu wake kwenda kuweka mpira wavuni, ila kocha kazi yake ni timu ifike eneo la mwisho na ifanye majaribio. Kama timu haifiki, wa kwanza kuulizwa ni kocha. Lakini kwenye mechi hii ya Petro Atletico, Simba wakiwa wanacheza bila mshambuliaji kinara, ingawa alishangaza wengi kwa sababu nje alikuwa na Jonathan Sowah, alikuwa na Selemani Mwalimu, alikuwa na Steven Desse Mukwala, bado alianza na viungo sita. Ni kwa sababu Petro alianza na viungo watano katikati katika mfumo wa 4-2-3-1. Akawafunika kati, wakatengeneza nafasi, hawakuzitumia. Mabadiliko katika kipindi cha pili yalikuwa na lengo jema sana. Walioingia walikuwa ni pamoja na Jonathan Sowah, aliingia dakika 53 baada ya kutoka kwa Joshua Budo Mutale, alianza kama false nine, mshambuliaji bandia wa uongo kudanganya wapinzani. Jonathan Sowah, tazama siku ilivyokuwa mbaya, ambayo kwa kiasi fulani nasema sawa, Dimitar Pantev lazima anyoshewe kidole, lakini kwa kiasi fulani kuna alama nyingine zimepitiliza na wanaweza kujikuta wanawatoa kwenye mstari benchi lao la ufundi na kujiathiri. Ni kwamba Jonathan Sowah baada ya kuingia dakika 53 nini alifanya? Aligusa mpira mara 11 tu mpaka mpira unakamilika, mchezo unakamilika dakika 90. Mchango wake ulikuwa ni pamoja na kukamata offside mara moja, kupoteza mipira mitano, hakupiga shuti lolote kama mshambuliaji kinara, kulenga shabaha wala kutoka nje. Sasa ni mfano tu kwamba wakati mwingine mpira wa miguu mambo yanakataa, na hivyo lazima mashabiki wa Simba, wadau wa Simba waungane na benchi lao la ufundi kwa sasa ambalo ndilo lililopo chini ya meneja Dimitar Pantev kuona wanafanya vizuri. Mechi hii dhidi ya Stade Malien, Simba wakijipanga, kwa mfano Wakiwa wanafika mara nyingi kwenye lango la Stade Malien na kutumia nafasi kwa usahihi, wanao uwezo wa kupata pointi tatu muhimu, sio tu sare, pointi tatu wanao uwezo wa kuzipata na kujiweka vizuri kwenye kundi lao. Lingine la kuwakumbusha Simba, wao ni wazoefu tangu msimu 2018-19 kwenye michuano hii, break ya kwanza huwa ni robo finali. Simba msimu 2022-23 kwenye kundi lao walianza kwa kucheza dhidi ya Horoya kule Guinea wakafungwa. Mechi nyingine ya pili walicheza dhidi ya Raja Casablanca kwa Mkapa wakafungwa 3-0. Kilichofuata wakawafunga Vipers Uganda bao 1-0, wakaja kwa Mkapa wakafunga Vipers 1-0, wakaja Horoya walioifunga Simba 1-0 Guinea wakapigwa goli 7. Simba ikaenda robo finali. Sasa kwenye michuano hii kinachotazamiwa ni mechi sita. Mechi hizi sita tunasema mara nyingi nyumbani ushinde, alafu kwingine utajua cha kufanya, lakini sio lazima, unaweza ukashinda hata ugenini, inategemea umejipanga vipi. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba bado nafasi wanayo, wana mechi tano dhidi ya Stade Malien, wana uwezo wa kufanya kitu. Ni mabingwa wa Mali. Msimu uliopita katika ligi kuu ya Mali walitoa ubingwa. Kasi yao ya kufunga, walifunga mabao 46, waliruhusu mabao 12 kwenye ligi kuu yao yenye mechi 26. Simba kwa kasi yake hii kutengeneza nafasi nyingi za kufunga, wanao uwezo wa kufanya jambo katika mechi dhidi ya Stade Malien. Cha msingi mashabiki, wadau wa Tanzania kwa ujumla kuendelea kuwa nyuma yao. Wale ambao hawatakwenda Mali basi kuiombea dua, sala na maombi ili mwisho wa siku wafanye vizuri, kwa sababu uwezo huo wanao. Mwalimu Dimitar Pantev ni juu yake sasa kuona namna gani atabalance vizuri kikosi chake. Namna alivyoanza alibua maneno kwa wadau, lakini anao nafasi ya kurekebisha, lakini kimsingi atekeleze kile ambacho anaona kwa mipango yake ya ufundi, anaweza akapata pointi tatu muhimu, anaweza kawezesha Simba kupata matokeo mazuri dhidi ya Stade Malien. Ni timu imara, klabu hivi sasa Stade Malien ipo katika ligi namba 11 kwa ubora barani Afrika ya Mali. Wenyewe pia wapo miongoni mwa timu zinazofanya vizuri katika michuano ya CAF, ingawa walikuwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho katika miaka karibuni. Hivi sasa wapo kwenye ligi ya mabingwa. Matarajio ni kuona mechi yenye ushindani sana, mbinu za makocha zinatarajiwa kuonekana, lakini mwisho wa siku Simba wana uwezo wa kufanya vizuri, lakini ni vizuri kujua wachezaji wao muhimu akiwemo golikipa Ngolo Traore na beki tatu wao walitokea katika vyanzo vingi kama ndio beki tatu bora katika raundi ya kwanza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nazungumzia Francis Awine, mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana, alicheza vizuri sana, beki wa kushoto ambaye alipigania mipira 8, alipata mipira 7. Sasa Simba waone namna gani wanaweza kutumia eneo hilo, lakini kwa kukumbushia tu maeneo ya pembeni, Stade Malien hawakujihusisha sana kwenye kuzuia, badala yake walirundikana katikati. Esperance de Tunis walipiga cross 35 katika mechi hii. Matumizi ya nafasi kwao Esperance de Tunis ndio aliyokwamisha Simba. Waboreshe tu eneo hili, wasifanye kama walivyofanya dhidi ya Petro Atletico, kwa sababu kama wanapata nafasi za kufunga hawafungi, itakuwa ngumu kwao. Matarajio ni kuona kwenye mechi hii watarekebisha hilo ili kuwapa furaha wekundu wa Msimbazi Simba, kuwapa furaha wa Tanzania, kujiweka katika mazingira mazuri ya kusonga mbele kutoka katika kundi lao la D. Je, itakuwa vipi? Ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke, almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.